Kahama Net Event. Tumechoka kabisa maisha ya jangwani, na jioni ya leo tumekusanyika tena hapa Nyahanga na ninyi mlioko kwenye vituo kuusikiliza mkakati kabambe ambao Mungu wetu ameuweka wa kututoa jangwani. Tunawashukuru wote ambao mumefika katika vituo vyetu, wote ambao mmejiweka vizuri katika familia zenu, ambao mmekaa mahali fulani na simu zenu za mikononi au vyombo ambavyo vinakuwezesha ufuatilie mahubiri haya. Leo Bwana amepanga kutubariki na tunakushukuru sana kwa kuchagua kuwepo hapa. Na kama tulivyofanya jana kwa teknolojia ya Slido, tunatamani kujua nani yuko pamoja nasi. Kwa hivyo tena scan hiyo QR code ambayo imewekwa kwenye skrini yako, ili basi tunapoendelea kusalimiana tujue nani yuko wapi. Na unaposcan kuna mahali pa kuandika jina la kituo. Andika jina la kituo ambacho wewe upo. Kama ni familia, andika jina la familia ambayo wewe upo. Tutafurahi kukuona na tayari tumeanza kuona. Tutafurahi kukuona, kujua nani yuko wapi na tunashirikiana. Na hilo linapoendelea kufanyika, tunamshukuru Mungu kwa Mama Kadonya. Mama Kadonya ni wa hapa hapa Kahama, na Mama Kadonya ana kituo nyumbani kwake eneo la Bukonda Moyo. Wote katika mji wa Mama Kadonya tunawakaribisheni sana jioni ya leo. Karibuni muungane pamoja nasi. Kituo cha viwanja vya Medeko Maswa, karibuni sana. Kituo cha hapo kanisani Kitisi, Kitisi katika mji wa Makambako, karibuni sana. Tumefurahi mko pamoja nasi katika mfululizo wa mikutano hii. Kituo cha Wanatukasa Ilula FDS Iringa, karibuni sana. Kituo cha Nyasoro Utegi Rorya, karibuni sana. Tumefurahi ya kwamba nanyi mmeungana na sisi. Kituo cha Isungangoro Stoni, Isungangoro, yale majina yetu yale, Isungangoro, munatusikia? Karibuni sana kituo cha Isungangoro, mtaa wa Kilabela Sengerema. Tunamshukuru Mungu sana kwa afisa misitu wa eneo hilo kwa kutupatia eneo, kutupatia umeme unaotuwezesha kuendelea na mikutano hii. Bwana akubariki sana kwa ukarimu wako. Na kituo cha Smetcall College, tumefurahi kwamba mko pamoja nasi, tunawasalimieni na kuwakaribisha. Kule kijiji cha Butende, Butende, karibuni. Asanteni sana kanisa la Mpunze Ushetu kwa kufungua kituo hiki, tunawakaribisheni sana. Na kuna kituo cha hapo mjini Mwanza, katikati kabisa ya stendi ya mabasi na barabara kuu ya Mwanza mpaka Shinyanga, nanyi karibuni. Taarifa ya TAPE ya vituo 52 wilaya ya Igunga, Bwana awabariki. Huko Mafumbo Bukoba tunawasalimia na tunavikaribisha vituo vyenu vyote vitano, na majina mengine yako hapa: Wazo Hill, Tunduru, Wambula, Tukasa Decohas, Ilkiding'a SDA, Waso Loliondo, Mbela SDA, Misungwi, uwanja wa ndege, Rugunga SDA, tuko nyumbani tunafuatilia Ukerewe, Sinza. Wote jamani, karibuni, karibuni, karibuni sana. Jioni ya leo Bwana ana neno kwa ajili yetu na tumefarijika. Asanteni kwa kusajili uwepo wenu. Tunajisikia joto kwamba kumbe hatuko peke yetu hapa Nyahanga.
Watoto wa Mungu kila mahali mmekusanyika kuwa nasi. Tumepokea maswali na tumejaribu kuwasiliana na wapendwa. Asanteni kwa maswali mlioandika, mmepata majibu ya neno la Mungu. Mnaruhusiwa kuandika tena maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi. Andikeni, tuandikieni kabisa 0677 090 741, namba hiyo ina WhatsApp. Lakini kwenye email yetu tuambie @ntukaadventist.org, tuandikie. Tumepokea maswali kutoka kona zote za dunia, na ninaamini wale mliopata majibu, Bwana ameridhisha mioyo yenu kwa kufafanua maeneo ambayo yalikuwa huenda yana utata. Endelea kutuandikia, endelea kuuliza, na Mungu wa mbinguni atatujibu. Jioni ya leo Bwana ana neno kwa ajili yetu, neno la uzima. Bwana jioni ya leo anaenda kujifunua kwetu kupitia kitabu kizuri, Biblia. Na somo la leo lina kichwa kinachosema U mwendo gani nyumbani? Barabara inaonekana ndefu na unajiuliza mpaka kufika nyumbani pamebakia mwendo mrefu kiasi gani? Ninaposafiri, moja ya vitu ninavyovifurahia sana ni kuyaona mawe yanayoonyesha umbali, mawe ya umbali, milestones. Mawe haya yanakwambia imebakia kilomita ngapi mpaka ufike mwisho wa safari yako. Nikijua nimebakiwa na umbali kiasi gani kufika huko ninakokwenda, na nikijua mwendo kasi wa gari langu, kama zimebaki kilomita 200 na gari langu linaenda kilomita 100 kwa saa, ninajua nimebakiza masaa mawili nitafika. Lakini kama najua pia ni mbali, inanisaidia kupanga kituo gani nile chakula, kituo gani huenda nilale, maana siwezi nikafika leo. Lakini pia inanisaidia kujua, sikiliza hili, pale mbele ya gari kuna dashboard. Yale mawe yanakusaidia kuiangalia ile dashboard na kuona kiwango cha mafuta ulichonacho, ili usijikute umelala polini, mafuta yamekukatikia. Milestone zinakwambia kwamba umebakiza kilomita kadhaa, na wewe unaangalia tanki lako huenda limebakia robo tu, kwamba sitapita vituo vya mafuta, maana inaonekana ninakokwenda ni mbali. Lakini pia inanisaidia kujua, je, niongeze mwendo? Bado mwendo ni mrefu, au niende tu mwendo wa kawaida? Inanifanya niamue mambo mengi pale ninapojua u mwendo gani jangwani, nimebakiza muda gani kutoka nje ya jangwa. Mawe haya yenye umbali ni chombo kizuri mno cha kujitathmini, cha kujitathmini. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili unaongea kitu kuhusu kujitathmini. Wakorintho wa pili sura ile ya 13 mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5, sio 15, mstari wa 5. Neno linasema jijaribuni wenyewe, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au amjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Wazo kubwa nalipenda hapa ni jitathmini mwenyewe. U mwendo gani jangwani? Jipime, jiulize. Ni muhimu sana kujua.
Ni muhimu mno kujua vituo unavyopaswa kuvipitia katika safari hii, ili ujue uko kwenye kituo cha ngapi na vituo vingapi vimebakia kutoka jangwani kufika nyumbani. Je, unajua vimebaki vituo vingapi utoke katika jangwa hili? Tunatoka jangwani, lakini tumeitwa tujitathmini, tujipime. Unajua, usipojipima unaweza usijue kama unaenda au la. Ni sawa na mashua, boti ambalo liko majini limeweka nanga na mtu akasahau kuitoa nanga, yule mpiga makasia akasahau, akawa anaendelea kupiga makasia. Asipojitathmini anaweza akashangaa ya kwamba haendi kokote, anazunguka tu hapo hapo, anazunguka, maana nanga haijatoka. Kwamba katika safari hii ya kutoka jangwani, rafiki, umetoka tayari. Usije ukadhani uko safarini, kumbe unazunguka hapo hapo, unazunguka miaka nenda rudi, unazunguka. Neno linatuonya tujitathmini. Mawe ya umbali yanatuambia tuko wapi, lakini haya mawe ya umbali pia yanatusaidia kujua kuwa hatujapotea. Maana mawe mengi huwa yanaonyesha, ukiwa unaenda Shinyanga yanaweka SHY kilomita 50. Unajua kumbe huko ninakokwenda ndio Shinyanga. Kama unaelekea Mbeya yameandikwa MBY kilomita 200. Kama unaenda Arusha yameandikwa ARS kilomita kadhaa. Yanakusaidia kujua ya kwamba haujapotea. Wapendwa, katika safari hii ya kiroho kutoka utumwa wa dhambi kupitia jangwa hili kuelekea Kanaani ya mbinguni, nayo hii safari ina mawe ya umbali yenye kututia moyo. Hata katika safari hii yako mawe ya umbali yanayojibu swali, u mwendo gani jangwani? Yako mawe yanayokuambia hujapotea, yako mawe yanayokuambia umekaribia, yako mawe yanayokuambia bado sana. Ninaipenda hii safari ya kutoka jangwani, ninaipenda sana, kwa sababu safari nyingi tunazozisafiri hapa duniani huwa sio za uhakika. Safari ya mwanafunzi huyu ya masomo, anaweza akakaa shuleni sekondari kwa miaka 4 akaambulia division 0. Katika safari ya vyombo vya moto, yawezekana ukaianza safari yako usifike mwisho ukafia njiani. Katika safari ya ujenzi unaweza ukajenga nyumba yako ikaishia tu kwenye pagara ukashindwa hata kuwezeka. Lakini safari ya kwenda Kanaani ya mbinguni ukianza tu, una uhakika wa 100% kwamba utaimaliza. Haiishii njiani. Zingine zinaweza zikaishia njiani, lakini hii Bwana Yesu ametupa uhakika wa 100%. Kazi ni kuianza. Ukianza tu hii safari, mpendwa, kufika ni garanti. Ndivyo neno linavyosema kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 6. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nami ninalolijua ni hili, nami ninalolijua ni hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza, ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo. Haleluya! Haishiagi katikati. Mungu wa mbinguni haishii katikati. Akianza lazima ataimaliza. Unajua kwa nini ina uhakika wa 100%? Kwa Kwa sababu ni yeye anayeisafiri safari yako. Hakuachi wewe usafiri peke yako. Ni yeye ndiye anayeisafiri safari yako. Ukianza tu anakubeba mgongoni, alafu anaisafiri safari yako, na yeye hajui kupata ajali, hajui kuchoka, hajui kuishiwa mafuta. Ukianza kufika ni hakika ya 100%. Maana yake ni nini? Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa dhati, ukamkubali kwa dhati, wokovu kwako ni hakika 100%. Wala huna haja ya kulala na kuwaza hivi nitaenda mbinguni au siendi. Hakuna hilo swali. Maana safari huisafiri wewe, anakubeba. Ukishamkubali tu, akikuita na wewe ukasema ndio Mwokozi, nimekubali, ukakubali awe Bwana. Unajua maana ya kumfanya awe Bwana ni kumfanya awe boss wa maisha yako. Akisema nyuma geuka, unageuka. Kulia geuka, unageuka. Hubishani naye. Ushindi ni hakika. Tena hakika kwa 100%. Mfanye tu awe Bwana. Fuata ushauri wa Bwana Yesu. Ushauri wa Bwana Yesu, ushauri wa mama wa Yesu wakati wa harusi ya Kana ya Galilaya. Tukio hili ni tukio la kuvutia sana katika kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ya 2. Yesu alialikwa kwenye harusi, na Yohana sura ya 2 inasema, na siku ya tatu, Yohana sura ya 2 mstari ule wa kwanza, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 3 unavutia kidogo. Hata divai ilipowatindikia, waliishiwa divai. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Hebu tusubiri hapo kidogo. Tujiulize kidogo, nini kinatokea hapa? Eti harusi ambayo Yesu yupo, eti nayo huwa inaishiwa. Si huyu ndiye anayegeuza mikate michache na samaki wachache kuwa mingi? Kumbe hata harusi ambayo Yesu yupo huwa inatindikiwa. Wapendwa, katika safari jangwani pata kuwa na mapungufu, na pakitokea mapungufu usikubali uongo wa shetani ya kwamba Yesu hayupo. Hata Yesu akiwepo huwa panatokea mapungufu. Yuko kwenye harusi, divai ikaisha. Unajua kuna watu huwa wanatishiwa na shetani kwamba kama una shida hii ina maana huna Mungu, kama unaugua ina maana huna Mungu, kama umevamiwa na majambazi ina maana huna Mungu, kama umefanyiwa matatizo ya dunia huna Mungu. Jamani, tuko jangwani, tuko jangwani na yako matatizo ya jangwani. Tutaumwa na nge, tutaumwa na nyoka, haina maana Yesu hayupo nasi. Hata Yesu akiwepo kwenye harusi ya Kana, divai huwa inapungua. Ukianza safari ya kumfuata Yesu, shida zitakuwepo, na hizo shida zikikukuta haina maana Mungu hakupendi.
Ni uhalisia wa hasira ya shetani, ni uhalisia wa pambano kuu. Shida zitakuwepo, lakini uhakika ni huu ya kwamba kufika mwisho wa safari utafika lazima. Pamoja na hizo shida, pamoja na mabonde, pamoja na milima, hivyo ni sehemu ya safari. Na Bwana Yesu anapanda milima na wewe, anashuka mabonde na wewe, anakatisha mito na wewe, miguu itapata kuvimba, itaumia, ni sehemu ya safari. Lakini habari njema, mwisho wa safari utaingia kwenye Kanani ya mbinguni. Iliisha divai, lakini hakuna aliyekufa kwa njaa. Maana mstari wa tano, na ndio point kubwa. Mamae akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Ninamjua huyu, ninamjua, ili mpate baraka za kuwepo kwake katika harusi hii. Lolote atakalowaambia fanyeni, mwamini, mtegemeeni, msimbishie, mtafanikiwa. Wapendwa, ili tufanikiwe katika safari hii tusiwe wabishi. Lolote atakalotuambia tufanye, hata kama juisi itatindika, chakula kitapungua, atakalotuambia tufanye. Usibuni mambo yako. Akikwambia rangi ni nyekundu, usiseme hata njano sio mbaya. Akikwambia chakula ni cha aina hii, usimwambie hata hiki nacho sio kibaya. Akikwambia Sabato ni siku ya saba, usimwambie hata siku ya kwanza sio mbaya. Lolote atakalowaambia fanyeni. Njia ya kupata baraka na kufanikiwa katika safari hii, lolote atakalowaambia fanyeni. Mkifanya hayo, wokovu ni wa uhakika. Huna haja ya kuwa na mashaka. Wapendwa, sio hivyo tu. Siku moja Bwana Yesu aliingia kwenye chombo majini katika Marko ile sura ya 4 mstari wa 36 mpaka 41. Aliingia chomboni, na alipoingia chomboni wameuacha mkutano tayari, wameenda na vyombo vingine viliongozana nao. Katikati pakatokea dhoruba. Yesu alikuwa amelala. Dhoruba ikawa kali, wanafunzi wakajaribu walivyoweza, wakashindwa, wakamwamsha Bwana Yesu. Bwana Yesu, hujali kwamba tunaangamia, wewe umelala tu. Wapendwa, hata chombo ambacho Yesu yumo ndani yake huwa kinatikiswa na dhoruba. Ni sehemu ya safari. Unajua kuna watu wana tafasiri mbaya sana ya kuwa wafuasi wa Mungu. Sema ukiwa mfuasi wa Mungu maisha ni bwerere. Hata gari unalopanda likiingia kwenye corrugation, ukiwa na Yesu wewe hujisikii kwamba limeingia. Likiingia tu unasema Yesu uko wapi? Mbona umeniacha mimi ni mtumishi wako? Hata gari alilopanda Yesu litatikisika. Mitikisiko ya gari ni sehemu ya safari. Usije ukamwacha Yesu eti kwa sababu gari ulilopanda limekwaruzwa na bodaboda, eti gari ulilopanda limepata pancha. Kwa hivyo mbona tulikuomba, mbona tulifunga, mbona umeruhusu pancha? Ni sehemu ya safari. Hata boti alilokuwa Yesu amepanda lilipatwa na dhoruba, wanafunzi wakaanza kumlaumu Yesu. Lakini wanafunzi kuna somo moja walikuwa hawalielewi, kwamba boti ambalo Yesu yumo ndani, hata dhoruba iwe kali kiasi gani, halizami. Halizami, litawafikisha salama mwisho wa safari. Yeye ndiye aliyeumba kanuni za sayansi za maji kupungua Na kujaa. Kuna mtaalamu mmoja mwanafizikia anaitwa Archimedes ambaye ndiye alitengeneza sheria ya kuelea kwenye maji au hewani. Hizo kanuni zote aliziumba Bwana Yesu. Hata boti lijae maji, wanafunzi walikuwa hawajui kwamba Bwana wa dhoruba amelala, vurugu zitatokea, lakini halizami kamwe. Tunapofanya maamuzi ya kusafiri kutoka jangwani kuelekea Kanaani, tuwe na uhakika wa 100% ya kwamba tutafika Kanaani salama. Patakuwa na dhoruba njiani, lakini tuwe na uhakika wa 100% ya kwamba tutafika salama. Mpendwa ambaye bado hujafanya uamuzi, na kutia moyo leo jioni, anza safari. Anza safari, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukianza safari hii utajuta mpendwa. Hata dhoruba zikipita, hata kama ulikuwa unatakiwa kula milo mitatu ukala mmoja tu, utafika mwisho wa safari. Uhakika huu umesemwa kwa nguvu katika Waebrania sura ya 7. Nalipenda ili fungu la Waebrania, lina uhakika wa nguvu kabisa. Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, neno linasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Anaweza kuwaokoa kabisa hao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya! Anaweza kutuokoa kabisa, sio nusu, sio 75%, sio theluthi mbili. Tujiweke mikononi mwake, anaweza kutuokoa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ushindi uko mikononi mwake. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57, ushindi ni wake. Wakorintho wa kwanza 15:57, ushindi ni wake. Mungu ana ushindi mikononi mwake na anatupa, ashukuriwe atupae kushinda. Ushindi anao yeye, na tukienda kwake anatupa kushinda. Sasa hebu tuziangalie hizi haya mawe haya katika Warumi sura ya 10. Tuyaangalie haya mawe. Yako mawe kadhaa. Hebu tuyaangalie mawe haya. Jiwe la kwanza, la pili na la tatu linapatikana katika Warumi sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 13. Kuna mawe haya ya safari yanayokuambia zimebaki kilomita ngapi katika safari yako ya kutoka jangwani. Na tunapoyasoma haya mawe ya barabarani, mawe ya umbali, milestones, jiulize wewe umbali umwendo gani jangwani? 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Hilo neno limefungwa na lina uhakika. Kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Ametupeleka mwisho wa safari. Wokovu ndio mwisho. Lakini sasa anaturudisha kwenye mawe haya, mawe haya. Mstari wa 14, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo muhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Hatua tatu za kwanza ziko kwenye mafungu hayo. Hatua ya kwanza kabisa ni kusikia. Wapendwa mnaosikiliza ujumbe huu, mlioko hapa kanisani na mnaosikiliza kwenye vituo, tayari munafanya Hatua muhimu sana ya kwanza, kulisikia neno la Mungu. Eti kulisikia tu neno la Mungu ni hatua, kwa kuwa katika Warumi 10:17, Warumi hiyo hiyo 10 pale chini mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia, kule kusikia ni hatua. Na mpendwa, jiweke kwenye mazingira ya kulipokea neno. Tulisoma katika Ufunuo 1 mstari wa 3, heri asomaye na yeye anayesikia, anayesoma na anayesikia. Neno wapendwa, lina nguvu, lina nguvu ya kubadilisha maisha kwa wema ama kwa mabaya. Lisikilize neno la kweli, lisome neno la kweli, Biblia. Sikiliza mahubiri yanayolihubiri neno halisi la kweli. Zisikilize nyimbo zinazoziimba neno la kweli. Hudhuria semina za neno la Mungu linaposomwa kwa uaminifu. Safari ya jangwani inaanzia kwenye kulisikia neno la Mungu. Jiwe la kwanza hiyo. Na tumesoma jiwe la pili, wakisikia amini. Hatua ya pili, nimesikia. Jiwe linalofuata, huu mwendo gani jangwani, limeandikwa amini. Mungu akisema amini. Lolote atakalowaambia fanyeni. Amini, hadanganyi. Mungu hadanganyi. Mwamini, hatuwaamini waongo. Mungu siye mwongo. Mwamini. Na imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Lakini unajua, kabla hujawa na uhakika huu, lazima uwe na ujuzi wa kumjua Mungu. Kama una simu yako yenye thamani na unataka kumwomba mtu fulani akushikie, huwezi tu ukakutana na mtu ndiyo mara ya kwanza hata ujui anatoka wapi, alafu unampa simu ya 200,000 unamwambia naomba unishikie kidogo, ninyonyeshe mtoto. Ukiulizwa umefanya nini? Mimi namwamini. Imani lazima ijengwe juu ya ujuzi. Imani haijengwi juu ya ujinga. Imani lazima ijengwe juu ya ujuzi. Na imani juu ya Mungu lazima ijengwe juu ya namna tunavyomjua Mungu. Na tunamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kwa kulisoma neno lake, kwa kutembea naye, kwa kufanya kazi naye, kwa kupita naye kwenye mito, kwenye mabonde. Waweza kusema Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Hiyo imani imejengwa juu ya ujuzi wa neno la Mungu, na imani hii inajengwa kwa kusoma neno la Mungu, kuomba, kuongea naye, kufanya kazi yake. Huwezi tu kumwamini usiyemjua. Ili tumwamini Mungu wa mbinguni, lazima tuwe na ujuzi. Na habari njema ni hii, Warumi 10:11. Kuna habari njema. Warumi 10:11, kwa maana andiko la nena. Warumi 10:11, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatahayarika. Kila amwaminie. Hakuna anayemwamini Kristo ambaye ataaibishwa, ambaye atanyong'onyeshwa, ambaye atadhalilishwa, ambaye atakatishwa tamaa. Hakuna. Mwamini leo. Mwamini. Mwamini, naweka uzito wote wa maisha yako mikononi mwake, hata kuangusha. Najua kuna watu wanakaa kwenye mikono ya Yesu kama wanavyokaa kwenye kiti chenye miguu mitatu.
Kimetengenezwa kiwe na minne, lakini mguu mmoja umekatika. Unawajua wale watu ambao huwa wanachelewa kanisani, alafu viti vyote vimejaa, alafu huwa kuna vile vinawekwaga nyuma kule vilivyoharibika vile. Sasa hana cha kufanya, anakachukua kamoja, lakini kana mguu mmoja umekatika, anajibalance. Yaani ajiachii, anajibalance. Mara sasa ana wasiwasi ataanguka. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi yetu tunakaa mikononi mwa Mungu kana kwamba tuko kwenye kiti kitakachoanguka kabisa, kwamba ukimwachia Mungu huyu maisha yako utaaibika hapa mjini, mambo ya Mungu Mungu haya atakuangusha. Ndio yale mafungu yanakuja, jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwamba usijiachie. Lakini hatua ya pili, jiwe la pili, mwamini, mwamini kwa alilolisema, mwamini. Njia peke ya kuwa na furaha kwa Yesu ni kumwamini na kumtii. Mwamini. Hatua ya tatu, mwite. Lile fungu tulilolisoma, mwite. Sasa kwa kuwa unamwamini, waweza kumuita sasa. Waweza ukamuomba, maana unamwamini. Waweza ukampa fadhaa za moyo wako kwa kuwa unamwamini. Katika Warumi 10 mstari wa 9, Warumi tuko hapo hapo 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri, unamuita sasa, unatumia mdomo wako. Hatua zile zingine za kwanza ulikuwa unatumia moyo wako. Sasa hatua iliyofuata ni mdomo wako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Usiishie tu kumwamini, usiishie tu kumwamini. Kiri, tamka imani yako, fanya kitu, usiishie tu moyoni. Anaendelea kwa maana, mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Yakobo ile 2 mstari wa 17 na 19, usiishie kuamini, hata mashetani yanaamini na kutetemeka. Usiishie kuamini tu, maana hata mashetani nayo yanaamini. Fanya tendo la kutamka, kiri, mwite. Neno lina nguvu. Ufunuo ile ya 12 mstari wa 11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Ufunuo 12 mstari wa 11, walimshinda kwa neno. Ukimwamini usinyamaze, sema, waambie wengine furaha ambayo unaipata kwa kuishi na Bwana Yesu. Na unapokiri, unaposema lile neno, unamkiri kuwa ni Mwokozi, unakiri nguvu na uwezo wake, utaokoka. Usinyamaze. Hata kuamini haitoshi, hata mashetani yanaamini. Kiri, toa ushuhuda wa wema wa Mungu, waambie wengine mambo ambayo Mungu ameyafanya kwako. Wale ambao mmebatizwa, nenda kawaite wengine pia waje wabatizwe. Wale ambao mmemfahamu Yesu, nenda kawaambie wengine nao wamfahamu Yesu. Hilo ni jiwe muhimu la safari ya jangwani. Na ukiwa na shida, muombe msaada, mwite, mwite. Hatua ya nne, umesikia, umeamini, umekiri. Hatua ya nne, ungama. Ungama, mwambie Yesu udhaifu wako, mwambie, tamka, mwambie upumbavu wako, mwambie uchafu wako, mwambie. Kuna nguvu katika maungamo.
Mwambie. Neno la Mungu katika Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ungama, zitaje. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ungama, usimwambie dhambi zangu ni nyingi kama mchanga. Zitaje, zitaje, taja kabisa, hata zile unazozionea aibu taja. Nina wivu leo, nimekosa furaha kwa sababu mama fulani amevaa nguo nzuri kunizidi. Yesu, nina wivu, nina chuki moyoni mwangu, nina uvivu, nina kiburi, nina kiburi. Nilitakiwa kumpisha kiti mzee fulani, lakini moyo ukakataa, ni kiburi. Taja hizo dhambi ambazo mara nyingi huwa hatupendi kuzitaja. Ungama ni hatua ya 4. Hatua ya 5, tubu. Kuungama na kutubu havifanani. Toba inaletwa na Mungu. Na wakati kuungama, unaenda chumbani, unapiga magoti na kumwambia Mungu, ninakubali kwamba mimi ni mwongo, nimeongeza chumvi. Nilipomaliza shule mimi sikupata division 1, nimewadanganya watoto wangu, mimi ni mwongo. Nimewaambia watoto kwamba waniige mimi, nina akili, nilipata division. Ukweli nilipata 4 iliyokuwa inakaribia 0. Mimi ni mwongo. Mwambie umeungama, lakini hatua inayofuata ni kutubu. Kutubu maana yake kugeuka, usiseme uongo tena. Na Matendo ya Mitume 5 mstari wa 31, anayeleta toba ni Mungu, ndiye anayewaongoza Waisraeli, anawapa toba alafu anawapa na msamaha. Na Warumi 2 mstari wa 4, ni wema wake, ni wema wake ndio unaotuvuta kutubu. Nimekunywa bia nikajifanya kwamba nimechanganyikiwa, nilidhani ni juisi ya apple. Nilijifanya, Mungu unajua moyoni nilijifanya, lakini nilijua ni bia. Alafu nikamaliza kikombe chote, ndio nikaanza kusema ha, kumbe sio hapo. Wakati nimekunywa na nilijua kabisa kwamba hii sio hapo. Umeungama, nyuma geuka, sitakunywa bia tena. Umetubu. Toba ni kugeuka. Hakuna toba wakati bado unaendelea kuirudia ile dhambi tena na tena, unabadili kabisa mtazamo wako. Sasa wapendwa, hatua hizi zote 4 za kwanza, 5 za kwanza, tunashirikiana na Mungu kuzifanya. Hivi vibao tunashirikiana na Mungu kuzifanya, lakini hatua zinazofuata anazifanya Mungu mwenyewe. Yaani wapendwa, kuokolewa ni rahisi kuliko kupotea. Ukweli ni kwamba watakaokosa mbingu wanastahili zawadi, maana watakuwa wamejitahidi mno kubishana na Mungu. Yaani wanatakiwa wapewe zawadi ya ubishi, kwamba wamepambana kuikataa neema bure ya Mungu mpaka wamepotea. Maana Bwana ameyafanya yaliyosalia, ambayo ndio makubwa, ameyafanya mwenyewe. Hatua ya sita ni msamaha. Msamaha anautoa Mungu. Na anasema ukifanya hayo, ukiungama dhambi, tumesoma Yohana wa kwanza 1:9, mkiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe. Na ni bure. Mathayo sura ya 6 ametutia moyo, mstari ule wa 12, 14 na 15, tunaposema utusamehe dhambi zetu kwenye ile sala kielelezo, kama sisi nasi tuwasamehevyo waliotukosea. Kwa hiyo ili tupate msamaha tunadaiwa na sisi tuwasamehe wenzetu. Na mstari wa 14, 6, Mathayo 6:14, Yesu anasisitiza, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni naye atawasamehe. Na mstari ule wa 15 anasema kinyume chake, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu, msamaha ni bure. Hatua ya 7 ni tamu sana. Ukisamehewa unavishwa vazi la haki. Maana ya kuvishwa vazi la haki ni hii: unahesabiwa kana kwamba haujawahi kutenda dhambi kabisa. Ule utakatifu wa Yesu unavalishwa wewe. Mungu wa mbinguni akiangalia hanioni mimi Mwakalonge, anamuona mwana wake Yesu Kristo. Na Isaya 61 mstari wa 10 anasema, nilifurahi sana kwa sababu nilivishwa vazi la haki. Hatua ya 8 ni utakaso. Yaani anapokuvisha vazi la haki, kumbuka wewe ni mchafu ndani. Umesema tu naomba nisamehewe, lakini ni mchafu, una madoadoa, una madoadoa. Mungu hataki kukuogesha mbele za watu. Anakuvisha lile vazi la haki, alafu anakuogesha ndani ya lile vazi. Utakaso. Hataki kukudhalilisha, hataki watu waone uchafu wako. Anakufunika kwa vazi lake, na akikufunika kwa vazi lake anaanza kukusafisha. Na Wakorintho wa pili 3:18, anapokusafisha anakutoa kutoka utukufu hadi utukufu. Ulikuwa muongo, anakasafisha kwa uongo, hudanganyi tena. Ulikuwa na hasira, anakutoa kwa hasira, hupigani tena. Lakini katika ile Wakorintho wa pili 4:16 anasema hatulegei. Wakorintho wa pili 4:16, hatulegei. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini ndani tunafanywa upya kila siku. Utakaso. Hatua ya 9, tunabadilishwa. Yesu atakapokuja, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 hadi 54, tunabadilishwa. Kufumba na kufumbua. Tunabadilishwa. Si mnaona tunakokwenda sasa? Tunatoka jangwani kabisa. Tunatoka jangwani. Hatua inayofuatwa ni kubadilishwa. Yesu atakapokuja, kufumba na kufumbua. Huu wa kufa utavalishwa kutokufa. Na hatua ya 10, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 17, tutapelekwa mbinguni. Wapendwa, u mwendo gani jangwani? Vimebaki vituo vingapi ufike mwisho wa safari? Na haya yote yamewezekana kwa sababu ya zawadi ya msalaba. Ni kifo cha Yesu kimeyafanya haya yote. Ni kwa sababu alikufa pale msalabani, ametoa ofa hii, na ananiomba mimi jioni ya leo niipokee, nimruhusu kile alichokianza akimalize. Unajua ameanza tayari kwa kukuleta katika mikutano hii Ameanza tayari. Wewe uliyesimama pembeni mwa kiwanja kile, ni Roho wake ndiye amekuvutia. Wewe unayesikiliza ndani ya nyumba, ni Roho wake ndiye amekuvuta tayari, ameanza kazi ndani yako. Na hiyo kazi amesema ataimaliza, ataimaliza yeye. Mwachie yeye Yesu afanye kazi aliyoianza. Sisi tumwambie tutakuandama kote utakakotuagiza. Lolote atakalokuambia fanya, hata njia iwe mbaya kiasi gani, mimi nitakuandama. Wangapi jioni ya leo wangependa kumruhusu aendelee na kazi aliyoianza? Simama pamoja nami. Umeanza kazi ndani yangu, endelea, endelea, endelea. Na unajua jioni ya leo ni siku ya kufanya uamuzi. Kama hujafanya uamuzi bado wa kubatizwa, siku zetu zimehesabika. Mikutano hii muda si mrefu itaenda kuisha. Njoo hapa mbele. Yawezekana umekuwa ukiailisha, leo ndio siku yako. Njoo, njoo, njoo hapa mbele, wewe mmoja. Bwana ana nafasi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Kwa ajili yako tu. Njoo, penya tu, njoo hapa mbele. Kubali, kubali, kubali kabisa ofa hii. Mungu akubariki. Piga hatua, njoo. Wale tulioko kwenye vituo, njoo, njoo mbele. Wewe uliyeko karibu na skrini yako nyumbani, basi fanya tendo la imani, njoo hapa mbele. Takapokuwa tukiimba, nitakuandama kote. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, njia ijapo paluza, kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama. Njoo mpendwa, njoo kule nje, njoo, njoo, kubali wokovu, kubali wokovu jioni ya leo. Njoo, njoo, usiogope, mwambie Yesu, kwa neema yako napenda kuandama. Nijapo kuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, nijapo ona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami Endelea kuja, endelea kuja mpendwa. Ni wewe, usiangalie mtu, ni wewe, ni wewe. Baba yako anakusubiri, njoo. Bwana akubariki, njoo. Njoo rafiki, njoo. Njoo, njoo, usiogope, njoo. Napenda kuanda. Tunaenda kuimba beti la mwisho, tunaenda kuimba beti la mwisho. Mpendwa, mpendwa, anakutafuta. Rafiki yako Yesu anakutafuta. Usiogope, usimuonee mtu aibu. Hakuna aliyekufia. Huji kwa mtu hapa, huji kwa dhehebu, unakuja kwa Yesu wako aliyekufia.
Na ana mpango wa kukufikisha mbinguni. Mruhusu akubebe leo, aisafiri hii safari mahali pako. Tunapofanya beti la mwisho, usiendelee kuchelewa, njoo hapa mbele. Ijapo wanipeleka vilindi ni mwagi, njoo, tembea, njoo, njoo. Wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Chorus. Nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Baba wa mbinguni, kuna mtoto wako anahangaika, tunamuombea, mpe ujasiri ahame kwenye kambi la shetani, kambi la mapokeo, kambi la mafundisho ya uongo, kambi la mafundisho ya wanadamu, akufuate wewe Yesu, maana una makusudi ya kumuokoa. Lakini shetani anataka amshike, amfunge, asiokolewe. Mweke huru jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mpe ujasiri atoke, aje mbele kwenye vituo, aje hapa mbele. Asante kwa hawa waliokuja, asante kwetu tuliosimama. Tusamee dhambi zetu na utubariki na utupe jioni njema. Mpendwa, Roho anaongea nawe hata baada ya ombi hili. Ninakushauri usirudi nyumbani, usirudi nyumbani, baki ukutane na watumishi wa Mungu. Jitoe kwa Yesu, waombe na wewe. Usirudi nyumbani, Ibilisi anakusubiri, atakuharibu. Njoo, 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 baki. Pambano ulilonalo Yesu anakuona. Lishinde jioni ya leo, lishinde kwa neema yake. Toa maisha yako kwa Yesu uokolewe. Asante Baba kwa kusikia ombi letu, kwa jina la Yesu, amen.